Karibuni ana trendi sana Ramadhani Chobwedo. Tetesi zinamuhusisha kutua Jangwani. Maana hapa producer unaficha ficha, unazunguka zunguka kwa mujibu wa Ahmed Ally.
Alafu kwenye peji yake anaandika.
Kaandika kwenye peji yake?
Tena anaandika kwa uthibitisho kwamba ana
Anatuhujumu.
We
uhakika.
Anatuhujumu.
producer, una nini na kipindi?
Hawa ni watesi tu, wala usiwasikilize.
Sawa, mi bwana nimezisikia hizo. Na producer ndo ameniletea mkanda mzima hapa mezani. Kwa nilivyosikia mjini kwamba wanamchukua, wamemtoa.
Wamemchota.
Wamemchota kwa kauli za kimjini mjini. Kwanza kwa TRA. TRA itapata pigo kwa kuondoka kwenye nyota wao Chobwedo.
Na tuanzie kwa Chisano, maana alimkataa.
Na je, sijamaliza. Na je, anakokwenda anapata nafasi na ana uwezo wa kucheza pale anapokwenda?
Ah, Irene bwana, kiukweli ukweli Chobwedo anaenda kukaa benchi Yanga. Ila akachukue hela. Kusema ukweli.
Maisha sasa hivi hayo.
Hela akachukue. Mimi simdanganyi. Huu ndo wakati wake. Ujue isivyo bahati wachezaji wetu wengi sisi.
Hivi ana umri gani? Nitafutieni umri wake.
Hiyo sio kigezo hiko.
Pata
Ya kishakupa miaka yake miwili pale ya mwanzo ile. Ile ile.
Sababu namuona kidogo age. Age go.
Sura tu ile, sikuchanganye.
Yule Ramadhani Chobwedo ni mchezaji mzuri, lakini kwa daraja la timu kama Yanga. Maybe one day atani prove wrong kama akienda Yanga, alafu akawa regular starter wa kile kikosi. Kwa sababu kwa experience ndogo nilionayo kwenye mpira wa Tanzania, naona mara nyingi nafasi anayocheza yeye ndiko anakocheza wachezaji, cream ya wachezaji wa kigeni ndio inakocheza kule. Yanga wasajili mabeki wa kigeni waje kuanza kikosi cha kwanza. Most of the time wanasajili washambuliaji mawinga. Angalia kila msimu sajili wanazofanya. Na wasajili mawinga, midfielder, viungo wakati kwenda mbele kwa washambuliaji.
Okay.
Kwa sababu washaona hilo soko limeadimika. Ila huku nyumbani kwetu Tanzania soko ambalo bado lina uhakika la mabeki. Ndio maana backline yao kuna muda yote ile wanacheza wa Tanzania, Mwenda, Baka, Jobu, Mohamed Hussein.
Na ndio inakuwa cream ya timu ya taifa pia.
Lakini ukienda kwenye eneo la kiungo huwa kuna mchanganyiko, na nakumbuka mara mwisho hapa wali take over wachezaji wa kigeni. Khalid Aucho alikuwa yuko na kina Mudathiri ambaye yeye amechanganya hapo Mtanzania, lakini ukisogea kwenda mbele ndio huko unakuta kina Pacome Zouzoua, kina Dube, na msimu huu wakamleta Ekua, baadaye wamembadilisha wamemleta Allan Okello. Kwa ukiangalia eneo analocheza Chobwedo kwa namna yoyote ndio huko wanapoishi kina Max Nzengeli, kina Pacome. Huko akiwepo lazima ajue kugombea namba sio kitu cha mchezo mchezo. Na timu kama Yanga ukishacheza kwa mchezaji mzawa ukashindwa kuperform, si muda mrefu utakaa benchi. Uzuri mafundisho anayo, wako wenzake pale kina Edmund John, wako wachezaji Offen
Offen Chikola.
Wakina
Chikola ambaye ametoka kwa mkopo, ametolewa kwa mkopo na Yanga.
kina Nkane.
Wote hao wanakuonyesha ni kwa namna gani ile timu haiwezi kukubakisha mzawa. Unaicheza eneo lile wanacheza wageni, wewe ukakaa benchi kila siku na hauna matumizi. Kwa hiyo Chobwedo ikija ofa Yanga chukua hela, ila ujiandae kisaikolojia, unaenda kwenye timu ambayo standard yake sio kama hii unaocheza sasa. Kwa TRA. Unajua sisi huwa tunachanganya vitu viwili, na mimi kwanza nataka kubadilisha hiyo misconception. Tunasema wachezaji wengi wazao wakienda Simba na Yanga wana flop. Tunasahau kwamba hawa wachezaji wanatoka kwenye timu zenye standard ndogo, wanaenda kwenye matimu yenye standard kubwa. Unautana na mtu kama Pacome ndo unagombea naye namba kwa mfano. Haya, hii inakuwaje kwaje ili umweke benchi? Lazima uraise bars za levels ufike kule aliko yeye au mzidi, ndio utakuwa unaaminika kucheza. Vinginevyo utakuwa unakaa benchi. Kwa nini unafikiri Yanga kwa mfano wale kina Edmund John wangekuwa na uwezo kina Offen Chikola? Do you think Yanga wangemsajili Allan Okello? Wasingemsign. Lakini waliona hata hawa
Wana uwezo lakini kucompete kwenye hiyo rhythm hawawezi.
hawawezi na hawana huo mwendelezo.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga wana tusibeti hapa tumchukua Allan Okello. Jiulize leo hii Edmund John ametengeneza nafasi ngapi kama sio kutengeneza kufunga kwenye ligi.
Jiulize leo hii kwa nini Yanga walimsajili Offen Chikola kutoka Tabora msimu uliopita, lakini kwa sasa hayupo, yuko kwa mkopo nje. Sasa unajua kabisa kwamba hapa hawa walishindwa kucompete kwenye level hii ambayo hawa wanaitaka. Kwa hawa wachezaji kama kina Chobwedo, mimi kwangu itakuwa sio mara ya kwanza, yani sio story yeye kwenda Yanga. Mimi kwangu Chobwedo Mimi story kwangu itakuwa Chobwedo akiwa kikosi cha kwanza cha Yanga anapata nafasi anaanza.
Chobwedo akashote hela tu.
Kwangu mimi atakuwa ametengeneza story kubwa.
Kwa TRA wanaweza kupata gap kidogo baada ya nyota wao Chobwedo leo, kama ni kweli anang'olewa.
Sio kidogo, ni kubwa, kwa sababu ukiangalia misingi ya mashambulizi ya klabu ya TRA kwa asilimia kubwa pia anamtegemea sana yeye. Na ndio maana Chobwedo miongoni mwa kitu ambacho anaweza akawa anawashawishi hata baadhi ambao wanatamani amuone Jangwani ni kwa sababu Chobwedo amekuwa na muendelezo kwenye mechi kubwa na mechi ndogo pia. Sio mchezaji ambaye unamuona tu kwenye mechi moja moja ndani ya TRA. Pengine ndiyo mchezaji ambaye kwenye klabu ile ya TRA anakupa mechi karibu kila mechi ya anaocheza TRA. Mechi za madaraja ya kati, lakini pia hata mechi kubwa unamuona ni mchezaji ambaye anawasumbua mabeki, anatembea na mipira, japokuwa tu pasi zake za mwisho, ile end product yake sio tishio sana, especially akicheza na timu ambayo haiwapi room ya wao kuingia wengi ndani ya boksi, wao kulazimika yeye kwenda, kwa sababu ni mara chache kutokea kumuona Chobwedo analazimisha kutokea wings kuingia ndani kufunga. Mara nyingi utamuona anasumbua kutokea wings akitegemea kupiga cross, na nyingi zinakuwa hazina madhara sana kwa sababu wachezaji wake alionao pale katikati, wakina Mapaka na wenzie sio wazuri sana wa kupiga hivyo vichwa vya kupata kuwapa ushindi TRA. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye akiondoka pale kuna pigo litapatikana, kwa sababu angalia hata mechi zao nyingi tu ambazo umezitazama utaona mipira mingi ya pembeni, usumbufu mkubwa unakuwa kwake na Akandwanaho, na kuna kipindi Akandwanaho anapotea, unamuona Chobwedo peke yake ndo anaye shine pale mbele kutengeneza mipira na aitupe kati, wengine watokee wafunge. Kwa hiyo iwapo ataondoka, msingi wao wa kutengeneza nafasi kupitia wings maana yake lazima utakuwa umepungua, kwa sababu Chobwedo miongoni mwa sifa alionayo ni mchezaji ambaye anajua kupiga chenga, lakini pia ni king'ang'anizi, ana nguvu. Yani ni mtu ambaye mkianza kukimbizana kuchukua mpira haiwi kitu rahisi, labda uamue kumkata umsukumize, lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo kuficha mpira, lakini ana uwezo kukimbia nao. Ila mimi ukiniambia kwenye ile level yake ya kutengeneza hatari pale mbele kwenye crossing, bado cross zake nyingi ni cross za kuelekea golini, sio cross za kuelekea walipo watu fulani. Pengine anaumizwa na wachezaji wanaokaa katikati, sio clinical na wenyewe kukaa kwenye space vizuri. Labda akienda Yanga anaweza akajaribu kufanya hicho, lakini kwa TRA akiondoka atakuwa kawapunguzia kitu kikubwa.
Mimi nadhani kwa Chobwedo kuna utofauti kidogo naweza nikakuzungumzia. Mfano, Chobwedo sio wale mawinga wa kisasa, ni wale mawinga asili, wale mawinga wa kizamani. Hata yeye ukiwa unapiga naye story anakuambia hivyo, yani yeye ni winga yule wa kizamani. Na alishasema Anicet Mekiadi yule kocha wa sasa hivi wa Azam alishawahi kumjaribu kumbadilisha awe anacheza Mawinga wa sasa hivi wanavyocheza modern wa sasa hivi, kwamba unachukua mpira unaweza ukatani ndani ukamwacha winga beki akapita.
Too late. Tumie nguvu.
Sasa wale yule beki wa I mean mshambuliaji wa TRA
Namuongezea yeye, sio kama namkosoa kama mlivyofikiria.
Hata mimi nimeelewa umemuongezea nyama.
Sasa yule Chobwedo ni mawinga ambao wanapenda kumaliza uwanja. Akiumaliza uwanja anapiga cross ndani. Jana mimi nitakukumbusha Peter, cross ya kwanza alipiga dakika ya 9, akashindwa kumalizia Enoch Jia. Cross ya pili alipiga dakika 45, Ali Ng'anzi baada ya kupiga kichwa kiingie ndani akapiga akaokoa mpira ukaenda upande wa pili, Simba akaondosha. Dakika ya 79 alipiga on target yake ya kwanza akiwa pembeni. Goalkeeper wa Simba akaipunch kaenda nje. Dakika ya 82 Rushine alipunch, ilikuwa ni block, alikuwa amepiga shuti, Rushine akau block. Dakika ya 92 Nickson Kibabage alipata kadi ya njano baada ya kumfanyia madhambi kwenye pasi yake ambayo aliipiga kwa Mapaka. Kama mwamuzi angeiacha Mapaka angewahi mpira, alikuwa Mapaka anaenda yeye against beki wa Simba huyu mwingine Ture, ukiachana Rushine, kwa sababu Rushine alikuwa ameshavunjwa na ile pasi ambayo alikuwa ameipiga Chobwedo na ilikuwa imempita.
Ture.
Kwa hiyo ilikuwa inaenda kukutana Ture against yeye. Kwa hiyo yeye so kama mawinga wa sasa hivi ambao anaweza akaingia ndani akaenda kuongeza idadi ya wachezaji ama akaingia na mpira ndani kwenda kupiga, yeye ni lazima umalize uwanja apige cross ndani. Na ndio maana nikasema mfano kama anaenda Yanga, kama Yanga wamemuona wanaweza wakamtumia, kwa sababu Yanga nimeona wana wachezaji wengi wanapiga sana mipira ya vichwa, inaweza ikawasaidia kwenye ile timu ambayo inacheza. Yanga wanataka kucheza low block kwenye eneo la chini, labda wanataka kucheza wakiwa chini, wanapandisha mashambulizi juu. Mchezaji kama huyu kwenye kutanua uwanja atawasaidia, kwa sababu anaweza akatanua mpaka eneo la mwisho akapiga cross ndani, watu wakasogea. Na bahati nzuri Yanga wana tabia ya viungo wao kusogea kwenye eneo la juu, kwa hiyo inaweza ikawa ni faida. Akamaliza uwanja, akamtoa beki wa kati kumsogeza pembeni, wakina Mudathiri wanavyosogea ndani, akawapigia pasi ndani, zikawa ni nafasi nzuri, aidha kupiga moja kwa moja yale mashuti ya kuunganisha, ama akawapresia watu kwenye eneo la juu na wakaweza kumalizia nafasi. Kwa hiyo ni kama winga wa kitofauti na mawinga ambao tumezoea kuwaona kwenye ligi ya Tanzania. Yeye anajiita winga asili na anacheza kweli kiasili asili kama mawinga wale wa zamani ambao hawana muda na boksi, wana muda na vibendera vya pembeni.
Sawa. Sasa tukimalizia na tukio la jana, Valentine Noma bwana